Na aina ya Senna siamea kitaalamu, lakini hii miti Kiswahili inaitwa mijohoro, ni huwa hapa. Huu mti faida yake kubwa ni kivuli, vile vile tunapata mbao, vile vile tuna kwenye mti huo huo ni chanzo cha nishati, vile vile mti huo unazuia mmomonyoko wa ardhi wa udongo. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo aina ya pili ya mti ambao tunapanda katika eneo hili ni hii kama ninayoionyesha. Mti huu unaitwa Terminalia superba. Terminalia superba wenyeji wanauita uzazi wa mpango, kwa maana ya ukuaji wake unaenda unakuwa kwa ngazi. Kwa zile ngazi zile ndio maana ya uzazi wa mpango.
Sekondari zilikuwa chache ndugu zangu, zilikuwa chache, ambapo katika shule watu watano sita ndio walikuwa wanaenda kuendelea na masomo ya sekondari. Lakini leo tunapotimiza miaka 62, kila kata ina sekondari na wanafunzi wote darasani, hata wao 200 katika darasa hilo wanaenda sekondari, na sekondari hizo zipo nyingi katika kila kata.
Tuliweza kupata uhuru kamili tarehe 9 Disemba 1961. Sasa sisi kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili kuendeleza furaha ya kipindi kile. Kumbukwe, mtu yeyote ambaye hana uhuru hana furaha. Baada ya uhuru tulipata ile furaha ya kuanza kujitawala. Kwa hiyo tunaendelea kuenzi ile tarehe ambayo sisi kama nchi tulianza kujitawala sisi wenyewe.
Miti ina faida nyingi. Ameshaeleza afisa misitu kwamba kwanza tunapata hewa nzuri, lakini tunapata kivuli, lakini tunapata mbao au nishati, tunapata vitu vingi ikiwemo pia kupendezesha Tanzania yetu. Tanzania oye! Kwa hiyo kila mmoja kwenye maeneo yetu tutunze mazingira, tupande miti. Iko miti ya kivuli, iko miti ya matunda, iko miti ya mbao, iko miti ya nishati. Miti iko ya aina nyingi sana. Haipendezi tunapoadhimisha miaka 62 ya uhuru, wana Misunkumilo, unakuwa nyumbani kwako kwenye uwanja wako huna hata mti mmoja. Hiyo ni aibu sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wakazi wote wa Mpanda, kila mtu kwenye nyumba yake, na ikibidi afisa mazingira, kuna wakati utapita kuangalia kama kila mtu ana miti, ana miti ya matunda na kadhalika na kadhalika.
Kwa majina naitwa Nyamate Machibya, nasoma darasa la tano Misunkumilo. Faida za upandaji miti: moja, tunapata matunda; mbili, tunapata kivuli na inazuia mmomonyoko wa mazingira.
Kutunza mazingira, kupata kivuli na kupata matunda.